Tito kaonekana ndani ya jiji la Mwanza, jiji la Sangara, na bango kubwa linasomeka ushoga ushoga X. Bwana wewe. Asa NabiiTito, ni mechi ya Yanga na Geita ndio imekuleta Mwanza, si kingine?
Ilinileta Mwanza bwana. Hamna kingine. Nilisema nikikanyaga mguu wangu hapa tumeshinda. Na kweli nilipokanyaga tukashinda kweli. Yaani mimi kauli yangu nikisema imesema.
Au kutabiri magoli?
Nimesema ushindi lazima na kweli imekuwa lazima. Lakini watoto walikuwa walicheza vizuri sana.
Ya.
Walijitahidi. Walijitahidi.
Sasa NabiiTito, tunaona msalaba ni mkubwa hapa, tupige vita ufiraji, soma Biblia takatifu na nini. Hivi vitu vyote vimeandikwa kwenye Biblia?
Hii bwana, hii ufilaji inafichwa hii. Lakini imeandikwa kwenye Biblia vifungu hivi. Ukisoma unakuta kabisa. Wanaficha ili kwamba ni jambo liendelee. Kwa hiyo ma, mashoga tulikuwa tunajua Dar es Salaam tu. Lakini leo sasa hivi hadi Mwanza wamejaa. Kwa hiyo balaa.
Sasa hao mashoga wanapokuona hivi unapinga ushoga na hawa wanaofanya hiki kitendo, huoni kwamba wanaweza wakuletea wakufanyia kitu kibaya zaidi?
Hamna, wenyewe kwanza wenyewe wanajuta kwa sababu wanasema umeathirika tu. Nao ni wameingia kwenye mwathiriko tu. Kwa hiyo mimi napambana na najitahidi kuwasaidia.
Sasa GSM unaona mabango makubwa hapo GSM na nini, wanakusapoti au tu ni au ni ushabiki tu?
GSM GSM mimi mshabiki tu GSM kai support Yanga, mimi na mimi ni mwananchi. Kwa hiyo mimi nikivaa GSM hata kija kampuni nyingine ikasupport Yanga mimi nitavaa tu. Kwa sababu inaipenda Yanga.
Okay.
Kwa sababu Yanga ni amani.
Okay.
Maana Yanga ni amani.
Na ni wadau wanakusikia hapo, wanauliza we ni mwana Yanga, lakini naona umetumia rangi ya Simba hapa nyekundu.
Na hili bango nalo nitalirekebisha tu. Kwa sababu ni gharama kubwa sana kuitengeneza. Kwa taratibu taratibu nitalirekebisha.
Kama bei gani hapa?
Hapa ina kama 150,000.
150,000 pamoja na kuandika Okay.
Na kuandika maandiko. Kwa hiyo ipo siku mtaona
Kwa hiyo hapo mwanzo umefikia wapi?
hapa Mwanza. Nimefikia hoteli moja hapo. Sipendi kuitaja sana. Alafu naondoka na ndege ya saa ngapi ujue? Ya saa 6 usiku.
Kesho ama leo leo?
Leo leo usiku.
Bwana we, NabiiTito yuko vizuri balaa.
Amina, pamoja pamoja.
Sasa kanisa da lipo ama
Kanisa ndio mimi, yani hapa wewe sababu wamulike hawa. Hawa watu si watu, si watu hawa.
ya.
Si watu.
Kwa hiyo ni kanisa.
Kanisa lenyewe yani. Kanisa ni watu. Wewe unaona kanisa jengo. Jengo sanaa tu.
Jengo ni sanaa.
Kanisa ni watu. Watu wakishakubali sehemu yote, ukitimba yani wewe ujumbe unaenda.
Kuna kipindi unaenda kwa Gwajima, ukaenda na kwa Gamanywa kama sikosei. Wale wote walikupokea. Labda walitegemea pengine watu zona hizi mbwembwe ni kama zimeendelea tena NabiiTito.
Kwa sababu
Hawajakupigia simu kuambia wa vipi ama ulikuja kutuzingua tu kanisani?
wewe wenyewe kwa wajui na mimi mwenyewe ninakuwazingua tu, wenyewe kwa wajui. Wenyewe wanajua mimi punga kweli, mimi punga na kwa mimi bwana. Wewe upunga mchezo.
Kwa hiyo unaenda kuwazingua
Bwana na nenda kuwazingua tu, wajua mimi nabii.
au sio?
Na wazingua na hawezi kuamini kama nawazingua.
Bana ubarikiwe bana. Kila la heri bana.
Asante bwana. Mimi naomba bwana msifilike tu bwana.